Wacheza kamari lazima wapongezane. Mimi sio mcheza kamari, huwezi kunikuta sehemu kama zile. Mimi sio mcheza kamari. Wacheza kamari wamepongezana, hongera kwao. Mimi sio mcheza kamari.
Okay.
Mimi nafanya endorsement, napata ubalozi kwa sababu nataka haki, sitaki kula dhulma. Kamari ni dhulma. Unapopata pesa ya kamari unaingizia kwenye maendeleo, hakuna unachofanikiwa. Mwisho wake utakuwa na mwisho mbaya. Hakuna aliocheza kamari akafanikiwa toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Mimi si miongoni mwa watu wacheza kamari.
Lakini Baba Levo ana maendeleo
Maendeleo hana, ana maendeleo gani? Yule ni Mungu kama Diamond. Diamond kama aliweza kunidanganya Mwanza, nimepiga danadana milioni 10 sijaiona.
au mkupia pale.
Nimepiga hana milioni 10 sio ya kwake kumbe. Sasa kama aliweza kunidanganya pale kwa ule umma wa watu na vyombo vya habari, siogopi kuona amedanganya pale kusema yule mtu ana hela. Ana hela gani anapambana? Amekuja kuniomba kesho nampa endorsement ya kula. Hana kula yeye na familia yake. Kesho nampa endorsement. Kama angekuwa na nafasi ya kula si angekula. Kesho nampa endorsement ya hoteli, anakwenda kula yeye na familia yake. Na kwenda kumsaini pale yeye, mtoto wake, mkewe watakuwa wanakula bure asubuhi, mchana, jioni pale. Sasa utasema gani mtu ana hela afu ana sehemu ya kula?
Sawa, kwenye birthday ya Baba Levo tuliona kwenye zile teaser ambazo kuna teaser kwenye Instagram alikuinvite wewe kama wewe ndio uliomba kuwa MC kwenye
Mimi siwezi kwenda sehemu kama zile za wahuni. Mimi hadhi yangu ni tofauti. Mimi nafanya corporate issues. Siwezi kwenda kuungana na watu ambao wanacheza kamari na mimi niwe pale. Mimi nafanya vitu vikubwa hapa nchi hii. Kwa kuna sehemu huwezi kuniona automatic. Niache kupumzika na familia yangu nikapiga kelele pale na walevi. Mimi si mlevi. Ushaona mimi nakunywa pombe? Mimi si mlevi. Mimi nimeoa. Pale waliokutana ni wasela hawajaoa. Mimi nina mke, nina watoto. Wale pale wote wanaishi na watoto wa watu, wanawazalisha, wanawachezea. Mimi huwezi kunifananisha nao.
Aristote ana mke, lakini
Sasa kaenda kufanya nini pale?
ana mke Aristote.
Ndio kenda kufanya nini?
Mmoja kati ya familia yake lakini.
Acha upumbavu bwana. Tuongee vitu vya msingi, tuongee vitu vya msingi.
Mwijaku, wewe na Baba Levo design fulani kama vile mna battle fulani hivi.
Sina bato.
Sawa,
Na huwezi kunifanisha mimi na mimi nimesoma nina degree 2. Usifanishe na mtu ambaye anacheza kamari, anaamka asubuhi anaanza kucheza kamari. Mimi nawaza maendeleo, nawaza hofu ya Mungu, nawaza kumpigia goti Mungu. Huwezi kusema mimi nina bato na ule, namsaidia.
Sawa, yeye tunaona pia na ni balozi katika makampuni mbalimbali, wewe pia. Pengine hapo umejiandaaje wewe kama yeye kuhakikisha kwamba unafanya vizuri zaidi yake?
Ndio maana utofauti wangu mimi na wao, mimi siingii mkataba na makampuni ambayo sielewi. Naingia mkataba na makampuni ambayo yanajitambua. Mfano, Rejea Real Estate ni kampuni ambayo inalipa kodi, inafahamika, ina ofisi na ina sehemu ambazo hivyo viwanja vipo. Mimi siwezi kukurupuka tu. Kwa hiyo mimi cha kwanza sifanyi kazi na mtu wa kampuni ambayo hailipi kodi, hilo la kwanza. Nazingatia kulipa kodi. Lakini la pili, napenda kufanya na kazi na kampuni ambayo ina maono, ina ndoto kubwa. Wanataka kukua, wanataka kufika mbali. Ndio maana niko Rejea Real Estate. Lakini mbali na hapo, mimi mpaka ufanye kazi na mimi nihakikishe una kweli, una uzalendo wa kweli katika taifa hili. Angalia makampuni yote ninayofanya nayo kazi yana uzalendo wa kweli ndani ya taifa hili. Maana yake yana nia ya kuwasaidia watu mmoja mmoja na wawili. Hiyo ndo nia yangu. Kwa hiyo utofauti wangu mimi, yeye hata akiambiwa hapa kinachimbwa choo tunataka balozi ataenda. Mimi huwezi kunipeleka unachimba choo unataka niwe balozi wa kuchimba vyoo.
Okay, sawa. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo pia manager wa Harmonize amemtaja kwamba Kajala sasa hivi ni manager wa Konde Gang official.
Official kabisa.
Huoni kwamba Konde Gang inataka kuleta mapenzi na sio kazi? Kajala ni mpenzi wa Harmonize.
Kwanza unatakiwa ujue Kajala ndo mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndo mtu wa kwanza, yeye ndo alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndo alimuibua. Kajala ndo kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndo karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndo aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali wanamuita nani wewe?
Love.
Loveness. Kajala ndo amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asimjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimziki. Alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambao ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6.
Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet, umechukua shilingi milioni 2. Umeona utaratibu? Na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka tu.
Kwa hiyo Mjerumani kwa afanye kazi, sio?
Lakini kaja sio alikuwa afanye kazi. Unaweza kwa wafanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, unasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo Kajala amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 Kajala. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa mapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kufikiria nje ya boksi. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama kipaza sauti ya basi, hata mwewe Baba Levo anaweza kaongea, lakini angalia mimi ninavyoongea tofauti na yeye. Thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. Kajala anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na Harmonize nimfanyie interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini Kajala anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu one to one kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. Kajala nisamee, nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Kupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO Kajala kufanya interview ya one to one na wasanii wa pale, Harmonize akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata Harmonize mpaka afanye press, uongo kweli? Lakini kuna matukio mnataka tu kumuuliza ajibu, hamkuwa mumpate, lakini kupitia Kajala kutakuwa na utamaduni huo.
Umemzungumzia tofauti Kajala, lakini kuna wengine pia wanamzungumzia vibaya kwamba amerudi kwa Harmonize, njaa ndo zimempeleka, maneno mengi sana yanaongeleka. Pengine unazungumza nini labda juu kwa wale ambao wanamzungumzia hivyo?
Huyo anayemzungumzia anasema njaa, muangalie hali yake, jaribu kumfuatilia maisha yake. Ana vumbi mpaka kwenye pua. Hakuna asiyekuwa na njaa, ndio maana wote tupo hapa. Mimi napambana kwa sababu hakuna binadamu anayeridhika na kipato. Yaani kama sehemu kuna pesa nenda. Kwa nini asipate hela? Kwa nini sio binadamu? Kuna mtu asopenda hela hapa? Kuna mtu asopenda hela? Hakuna asopenda hela. Ni kweli anapenda hela, hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi? Hakuna asopenda hela.
Lakini Mwijaku
Mapenzi yapo lakini pesa ipo.
kuna baadhi ya watu ambao pia wako ndani ya Konde Gang hawajapenda Kajala.
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja kwa watu.
Stori za mjini zinazungumza hivyo.
Sasa wewe unanisikiza, watu wanasikiza, mimi nipo ndani mule. Mimi naingia hadi chumbani mule kwa Harmonize, ndani mule naingia Konde Gang kote naingia. Mimi nakwambia Konde Gang nzima imefurahi. Wamefurahi kwa namna mbili. Wamefurahi wanakwenda kutengeneza utaratibu wa ofisi. Nimekwambia juzi nimeenda kuchukua milioni 2 kwa Harmonize. Nimeambiwa Kajala kaambia nenda ka sign cash pet. Tulizoea hizo mambo unakuta kwenye makampuni, si ndio? Yaani ukichukua hela unaenda una sign. Kaanzisha utaratibu. Huo ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri ambao utajua matumizi, utajua imeingia ngapi. Ni utaratibu mzuri ambao anauleta. Wenyewe mule ndani nilikuwa naongea na Jabulanti yule kamera ananiambia Mwijaku, katika kitu Harmonize amepiga bao ni kutuletea Kajala. Kwanza Kajala ana ushawishi wa kupata investment, hilo kwa ukijua, ushawishi wa kuwekeza, yani watu kuja kuwekeza ndani. Mwanamke ana ushawishi. Ndio maana kwenye makampuni mengi kwenye presentation wanakwenda watoto wa kike. Kwa sababu gani? Wanawake wana ushawishi mkubwa. Nyinyi niwaambieni, Kajala anakuja kubadilisha industry ya muziki. Kama aliweza kuinua Bongo Movie, leo kila mtu anapenda tamthilia. Kaeni mkawakula.
Mwijaku, watu wanasema kwamba hawana imani na wewe. Huko Konde Gang, same time pia huko WCB, yani unapiga miguu yote miwili.
Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
So, ulionekana naye lakini Mwijaku.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, utaona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Ati nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Ana uwezo wa kunisafirisha mimi? Kwa hela gani alizokuwa nazo? Ndugu zake yule, wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo.
Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo yule. Ana shida mpaka kwenye peku. Usiku anakuandikia message, Mwijaku nitumie 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako na Jinadi na Diamond unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Haiwezi no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. Mwijaku mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kakako mwambie ana hela. Ana hela gani? Umeme usiku anakuandikia message, Mwijaku nisaidie 20,000 ya umeme. Utasema ana hela? Lazima muwe realistic. Wana fake maisha katika mitandao ya kijamii. Na siku tukizima hii mitandao ya kijamii tutajua real life yao.
Sawa, Mwijaku, mimi na swali moja kwako, nisikie take yako katika hili. Inasemekana pengine Paula kama vile hajafurahishwa mama yake kuwa na Harmonize kwa sababu wakati hapa alifuta pale kwenye bio yake jina la mama yake. Kwako unaichukuaje?
Kwanza nikwambie, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi wawili, mama na baba. Mtoto pepo yake ipo kwa mama yake na baba yake. Nikwambie, maisha hayaendeshi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi leo nikisema nimefuta pale City Mwemba Burton Mwemba, nimefuta ile, nitakuwa nimemkana babangu, atasema kuwa nimemkana. Mitandao itabaki kuwa mitandao. Mimi ninachojua, katika miongoni mwa watoto wanaomheshimu mama yake na anampenda mama yake, Paula ni mmoja wapo. Paula ni binti anayempenda mama yake na yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya mama yake. Ni Paula. Ana mapenzi ya dhati na mama yake. Ubaya nyinyi wa Tanzania mnapenda kudadisi au kuangalia hisia za mtu kupitia mtandao wa kijamii. Ndio tatizo lenu. Kufuta kwenye mtandao au kuto kufuta. Mtandao sio heshima, mtandao sio Mungu, mtandao sio nyumba ya ibada, mtandao utabaki kuwa mtandao. Si mnataka content na mnazipata. Tunazungumzia real life. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba. Anamwamkia shikamoo baba. Mimi nakuwa sebuleni pia naangalia mpira. Anamwamkia shikamoo daddy kwa sababu ana uzungu fulani, shikamoo daddy. Haya, huo hilo bifu linatoka wapi? Nyinyi hamkupata nafasi. Na mimi siku nilimwomba Harmonize, naomba nirekodi siku moja hapa tukikaa na Kajala hivi, naomba nirekodi. Ananisema hataki. Lakini laiti angeniruhusu nirekodi, mngesikia Paula anavyowaheshimu wazazi wake.
Rayvanny amefeli wapi kwa Paula?
Kashapotea. Kashapotea kwa sababu huku tayari huku washaanza, umeona Babu Tale kashaanza kumnunia Rayvanny, huku WCB washaanza kumnunia, hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki umefeli, anatuonyesha vitu vya kuchoma nyumba sijui milioni 15, anatafuta kiki aziendi mjini, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Mimi nimwambie tu akaimbe kwaya.
Wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu Paula ana matumizi makubwa.
Sio kashindwa kwa sababu Paula na matumizi, yule mtoto hana matumizi, ameshindwa, hana work plan, mpango kazi. Huwezi kurupuka kutoka kwenye lebo bila hujajipanga. Wafikiri lebo kwapa tu, unainua tu nimetoka. Lazima ujipange. Ye katoka hana mpango kazi, kaishiwa, hana mbele hana nyuma, anamsumbua Mzimbabwe yule, amuingizie hela. Mzimbabwe akamwambia nikupe hela kwa sababu gani? Kama Harmonize aliweza kutoka akasimama, wewe umetoka na miaka miwili hujasimama. Kama nini lebo yake inaitwaje?
Next level.
Haijulikani, hata Mburahati haijulikani. Yule Mzimbabwe kagoma kumpa hela.
Okay, sawa. Mwijaku, take yako ni ipi baada ya kuona posti nyingi sana ambazo pia alikuwa anaziposti Faiza Ally na amemhusisha mpaka mtoto wake juu ya mzazi mwenzake ambaye pia ni sugu? Wewe ni mzazi na naamini pia ulikuwa unaumia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho pia alikuwa anakifanya Faiza Ally, kumhusisha mpaka mtoto anamrekodi, anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Take yako ikoje kama baba?
Kwanza niwaambie kitu kimoja, mtoto anauma. Nyinyi sijua kama wote mmebahatika kuzaa, huwa mtoto anauma, na kila mzazi anapenda kuwa proud na mtoto wake. Mtoto anapofanikiwa, mzazi anapenda kuwa proud kwa mtoto wake alivyofanikiwa. Alivyofanikiwa kwa namna mbili, amefanikiwa nimemkuza mtoto wangu, lakini anafanikiwa yupo kwenye platform nzuri. Faiza ana haki zote za kupambana na mtoto wake, kwa sababu mtoto wake amepata picha kali na rais. Alikuwa anatamani yeye ndio awe wa kwanza kuiposti picha ya mtoto wake na rais. Ana haki zote. Mama hakupaswa, angeweza kuonyesha mapenzi before siku ya ile. Kwa hiyo alikuwa na haki. Sema tu Faiza amekosea kumuingiza mtoto kwenye mvutano. Ilipasa ile vita apambane yeye, asimuingize mtoto kwa sababu video zinaishi. Kesho kesho kutwa anaweza akatangulia mbele ya haki, simuombei. Yule mama anaweza akamleza yule mtoto. Sasa imagine yule mama akikutana na ile video atamchukuliaje mtoto? Ana haki kudai haki ya mtoto wake, hasa apostiwe wapi. Ana haki hiyo kwa sababu mimi ni mzazi, tena mzazi wa mtoto wa kike. Lakini alikosea kumtanguliza mtoto kuingia kwenye content ya malumbano na watu wakubwa. Mtoto, kwa sababu mimi kwa dini yangu ya Kiislamu inasema mtoto hata kama mzazi akikosea hupaswi kuinua mdomo. Usiseme hata fiu, hauruhusiwi.
Kwa sababu tayari yule mwanamke ambaye ni mama yake mdogo ni mama yake tayari. Hupasi kumwambia mama shusha kitu fulani. We ni nani? Kwa niombe tu asimshirikishe mtoto kwenye matukio makubwa, lakini ana haki ya kudai haki ya mtoto wake kupostiwa wapi.
Ukimya wa Sugu na maana gani?
Mwanaume anatakiwa kuwa na subra. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Anatakiwa awe na subra, amtungulize Mwenyezi Mungu kwenye hili. Ukikurupuka umeharibu ndoa, umeharibu maisha. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Nimemaliza.
Mwijaku unafanya kazi na Mojay, labda uliwahi kumshauri chochote kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumlea mtoto wake na Gigy Money?
Moja bwana ana mtihani sana. Kwa sababu nimeangalia interview ya Gigy Money, ni kama kweli hamhudumii mtoto mmoja, ananikwaza sana. Kwa sababu furaha ya sisi wanaume tunaishi ni mtoto. Mimi napambana, kuna muda mtu ananiona wehu, wanasema mwehu wewe, lakini mimi naangalia furaha ya mtoto wangu, anapata kile anachokitaka, anapata raka tatu, anapata mlo, analala pazuri, anaamka pazuri. Nimeangalia interview ya Gigy Money, nimerudia mara tatu. Kama kweli Moje hapeleki matumizi, atakuwa anakosea sana, na ndio maana hafanikiwi. Sikuficha, ndio maana hafanikiwi. Anatakiwa aangalie mtoto, furaha ya mtoto Mungu anakufungua. Hii mikataba sisi tunaoingia ni kwa sababu watoto wanapiga goti usiku. Ukimpelekea ice cream anasema daddy thank you. Anakupigia goti, Mungu akuzidishie dadi wangu. Dua ya mtoto hana dhambi, inakwenda moja kwa moja. Yaani mtoto akifurahi tu Mungu anakufungulia. Mimi namuomba moja ajitafakari kwenye hili.
Hujapata nafasi labda kuzungumza naye?
Pengine siwezi kuongea naye.
Kwa nini?
Siwezi kuongea naye, hapana. Ni mtu nilihusika lakini siwezi kuongea naye.
Ulihusika kwenye ndoa yake lakini
Kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa nyingine. Atakiwa ajitathmini. Asiegemee kwenye ndoa ya huku, anamsahau mtoto wake anateseka. Ni dhambi kubwa. Inatakiwa ajitathmini, na kama mwanamke wake aliomuoa mpya ndio anamshawishi asihudumie mtoto wake, malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Na ndio maana moja kuna vitu vinamkwaza afanyikiwi. Vitu vingi. Wewe moja mkubwa hapati endorsement, kwa nini? Ajitathmini. Hapati endorsement, moja jina kubwa hapati endorsement, kwa nini? Mtoto ule, kilio cha mtoto.
Sema ukiwasikiliza wote kama kila mtu anamtupia lawama mwenzake.
Sio kila mtu anampia lawama. Daddy kuwa responsible. Kwani mimi sina mtoto wa nje? Ushakusikia mwanamke wangu mimi amelalamika? Nyinyi mnamjua mtoto wa nje nilozaa? Kwa sababu niko responsible, natuma pesa, nalipa kodi, chochote anachotaka mtoto anakipata. Kuwa responsible, huwezi kukuta kelele. Mimi niko responsible, huwezi kukuta kelele hata mara moja.
kuna mwanamke mwingine pia ameibuka anadai kwamba kazana Baba Levo.
Achana kiki za kipumbavu, achana nazo, sina zungumza mambo ya maana.
Sio kiki hiyo.
Achana upumbavu.
Sudi
Nasemaje? Achana na upumbavu. Mimi mtu mzima ninajiheshimu bwana, niheshimu. Mimi mtu mzima najiheshimu, usinifanye mimi mtoto.
kwa hiyo ni kiki.
Sawa? Mimi ni mtu mzima najiheshimu.
Kwa hiyo katengeneza kiki na yeye na Soudy Brown.
Tena usinivuruge nani, usinivuruge. Mimi mtu mzima bwana. Wewe unakwenda kucheza utoto utoto ule.
Ni utoto kumbe.
Utoto ule. Naomba niwashukuru.
Kuna msanii wako anatoka na jasho, unamwona?
Jamani waandishi twendeni sasa. Waandishi twendeni hotelini.